Mpenzi msikilizaji, nakukaribisha katika jina la Yesu Kristo katika kipindi chako hiki ukipendacho sana, na si kipindi kingine bali ni kipindi cha Bado Liko Tumaini. Kipindi hiki cha Bado Liko Tumaini kinakujia moja kwa moja kutoka Marekani ya Kaskazini na kinarushwa na Nesam International Media. Nesam International Media inakuletea kipindi hiki moja kwa moja kutoka Marekani ya Kaskazini na kinakufikia hapo kwenye skrini yako, na kama ilivyo kawaida, ninakusihi kila wakati kwamba unapopata kipindi hiki katika mtandao wowote wa kijamii, tafadhali warushie na majirani zako, marafiki zako, ndugu zako kwenye groups nyingine, ili nao waweze kupata ujumbe kama huu unaopata bure kabisa katika jina la Yesu Kristo. Na nashukuru sana kwamba utafanya hivyo. Kipindi cha Bado Liko Tumaini kina nia ya kukutia moyo, kina nia ya kukuinua, ya kukujenga, ya kukwambia usikate tamaa, usichoke, songa mbele, endelea mbele, kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Na Mungu akiwa pamoja nawe, yale yasiyowezekana yanawezekana, kwa sababu anayewezesha ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Na mambo manne nayotaka kukukumbusha kama ninavyokukumbusha katika vipindi vyote. Jambo la kwanza, wewe ni wa thamani, sio ovyo, sio takataka, wewe ni wa thamani. Jambo la pili, wewe ni mheshimiwa, unaheshimiwa na Mungu. Biblia inasema kama unamtumikia Yesu, Mungu Baba atakuheshimu. Jambo la tatu la muhimu sana, wewe unapendwa na unapendwa na Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, na ameonyesha pendo lake kwa kumtoa Yesu Kristo kufa kwa ajili yako pale msalabani. Unapendwa. Jambo la mwisho la nne, wewe ni mteule. Mungu amekuteua kwa kusudi maalum, kwa mpango maalum. Utafute huo mpango, jua hilo kusudi, ishi kwalo katika jina la Yesu. Kabla hatujaanza kipindi chetu cha siku ya leo, hebu tulia tuombe. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako zinadumu siku zote milele na hata milele. Asante kwa kutupa nafasi hii ya kukaa miguuni pako kusikiliza ujumbe wa neno lako. Mungu, ninakusihi kwa njia ya Roho Mtakatifu aliye mwalimu mkuu atufundishe, aliye mwinjilisti mkuu atuonyeshe ndani yetu jinsi tulivyo, na atuonyeshe wewe Mungu jinsi ulivyo. Tukuse kwa njia tofauti siku ya leo katika jina la Yesu. Nami niliye mtumishi wako nitumie kama chombo chako tu, na mwisho wa kipindi hiki sifa, heshima na utukufu tutakurudishia wewe na wewe peke yako katika jina la Yesu, amen. Kama unavyoona katika screen yako siku ya leo, Mungu ametupa ujumbe unaosema unataka nikufanyie nini? Hili ni swali linaulizwa, na utashangaa kwamba swali hili linaulizwa na Yesu Kristo. Unataka nikufanyie nini? Hata kabla hatujaendelea, hebu anza kujiweka katika mkao wa kusema unataka Mungu akufanyie nini siku ya leo? Nini haja ya moyo wako unaposikiliza kipindi hiki? Nilisikia habari ya watu wawili maskini waliowahi kuishi, mke na mume, katika mji mmoja. Hizi ni hadithi za kitoto za zamani. Alafu mtu mmoja akaenda kwao akawaambia, mnataka niwape nini? Niwafanyie nini? Alafu huyu mke na mume wakiwa mbele za yule tajiri au mtu ambaye yuko tayari kuwapa chochote wanachohitaji, kwa sababu yule baba alikuwa na njaa sana, akaona anachohitaji cha kwanza ni chakula. Kwa hiyo akasema aina ya chakula anachotaka kwamba ni pilau au ni wali, lakini akafikiri hitaji analohitaji ni chakula. Kwa hiyo akasema labda nahitaji pilau, na ghafla pilau ikaletwa. Mke wake akakasirika kwamba sisi tumepewa nafasi ya kuagiza chochote, ya kuomba chochote. Umaskini hauishi leo, utaendelea. Kwa hiyo tungetakiwa kuomba kitu ambacho kitatusaidia. Halafu akamwambia mume wake, akamwambia, yani unaagiza wali, afadhali hata ungekuwa na kichwa cha punda. Hilo likawa hitaji la pili. Kwa hiyo ghafla yule mume hata hajala pilau, kichwa chake kikawa punda. Sasa limebaki hitaji moja, mama afanye nini? Kwa hiyo mama akaona hitaji langu la tatu, niombe tu kichwa cha mume wangu kirudi, kisiwe punda. Kwa hiyo akasema, ninaomba mume wangu kile kichwa chake kirudi, na kikarudi, na hitaji hilo likawa ni la tatu. Wakatakiwa kurudi nyumbani, na unaona hawakupata kitu chochote cha maana. Katika kitabu cha Marko mlango wa 10. Marko mlango wa 10, nitasoma kuanzia mstari wa 46. Marko mlango wa 10 kuanzia mstari wa 46. Mungu anatupa ujumbe pale. Biblia inasema hivi: wakafika Yeriko. Yesu Kristo pamoja na timu yake wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko, anatoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa. Kwa Yesu alikuwa peke yake, yeye na wanafunzi wake pamoja na umati mkubwa wa watu wanatoka Yeriko. Biblia inasema mwana wa Timayo, sikiliza hilo jina Timayo, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule muombaji kipofu, anajulikana kwa jina moja, yeye ni muombaji kipofu. Alikuwa ameketi kando ya njia. Huyu Bartimayo ameketi kando ya njia. Alafu mstari wa 47, naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Mstari wa 48, na wengi wakamkemea, huyu ni maskini mchafu, ananuka, yeye hajaoga, anaombaomba, anayepita ni mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Hawa watu wanajua ni mtenda miujiza, amewalisha, amewanywesha, amekuwa pamoja nao akiponya wagonjwa wao. Halafu huyu muombaji kipofu anapiga kelele, wengi wakamnyamazisha. Baada ya kumnyamazisha huyu mtu hakukata tamaa, anasema lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Piga kelele ili Yesu Kristo asikie. Hamuoni, lakini anajua yuko katikati ya umati mkubwa, anahitaji sauti iliyopazwa. Biblia inasema mstari wa 49, Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamuita yule kipofu akamwambia, sikiliza, watu waliokuwa wanamnyamazisha, wanamziba kinywa chake, wanamwambia nyamaza, tulia, usipige kelele, ondoka kwenye msafara. Yesu aliposikia sauti, Yesu aliposikia sauti ya huyu anayepiga kelele, huyu anayelia, huyu mwenye dhiki, huyu mwenye shida, Biblia inasema alipopiga kelele Yesu akasikia. Na hapa Biblia inasema wakamwambia yule, jipeni moyo, jipe moyo, inuka, anakuita. Mstari wa 50, akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Amefanya jitihada zote za kupiga kelele, ndiyo. Amefanya jitihada zote za kuvua vazi lake, amefanya jitihada zote za kuruka na kwenda kwa Yesu pale anaposikia sauti. Ili jitihada zote hizi hazikusababisha uponyaji. Anakutana na Yesu, anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Maana yake pendwa, na wewe unaweza kuwa umefanya jitihada nyingi sana, lakini bado hujamwambia Yesu hitaji lako. Labda umefunga, inawezekana umetoa sadaka, umekwenda kanisani, umejiunga na vikundi vya kujifunza Biblia, umekwenda morning glory, evening glory, na unafikiri kwamba inatosha. Yesu bado anakusimamisha, anakuuliza, nisikilize, unataka nikufanyie nini? Na hili swali nataka liwe la kwako leo. Yesu anakuuliza, unataka akufanyie nini? Mama hapo nyumbani, unataka Mungu akufanyie nini? Baba, unataka Mungu akufanyie nini? Kijana, unataka Mungu akufanyie nini? Wewe mwenye cheo na usiyekuwa na cheo, msomi na usiyekuwa msomi, mwenye vingi na uliyekuwa na vichache, Mungu anakuuliza leo, unataka nikufanyie nini? Mstari unaoendelea anajibu, anasema, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Anaongea juu ya chanzo cha tatizo lake, asili ya tatizo lake, mizizi ya tatizo lake ni upofu. Anasema hii ndio shida yangu iliyo kubwa, sio pilao. Wakati ninaulizwa unataka nikupe nini? Hapana, najua chanzo, najua chimbuko, najua tatizo. Yesu anakupeleka kwenye lile tatizo. Ukiondoa hii shida kuanzia kwenye chanzo, kuanzia kwenye mizizi, oh, mimi nitakuwa mzima. Anasema nataka nipate kuona. Mstari wa 52, Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako. Hii aliyosema nataka nipate kuona, alisema kwa imani. Yesu anaona ndani ya moyo, anaona imani yake, anasema kwa imani yako pokea uponyaji. Anasema imani yako imekuponya.
Akapokea uponyaji, akapata kuona. Biblia inaendelea kusema mara akapata kuona, akamfuata Yesu njiani. Sio kwamba alitoroka, sio kwamba alikimbia. Baada ya kufunguliwa, alimfuata Yesu njiani. Mpendwa, nataka tuangalie mambo machache sana katika jambo hili. Jambo la kwanza, nataka ujue habari ya huyu, jina lake huyu Bartimayo. Anapoitwa Bartimayo, mwana wa Timayo, maana ya Timayo katika neno la asili ni asiye safi, unclean, najis, ndio maana yake. Kwa hiyo Timayo maana yake ni mtu aliye najis, ambaye sio safi. Neno hili lilitumika vile vile kutaja watu ambao ni wa mataifa, Gentiles. Wanasema huyo ni Timayo, maana yake ni najis, sio safi. Lakini sasa katika mazingira ya kawaida walitumia neno hilo kama huyu mtu ni kipofu wa kiroho. Kwa hiyo waliposema huyu ni unclean, huyu ni hajasafika, walikuwa na maana ni kipofu wa kiroho. Ndio maana anaitwa Timayo. Timayo ni kipofu, lakini kipofu wa kiroho. Na ndio maana Yesu Kristo siku moja akitaka kumponya mtu mmoja aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa, watu wakauliza ni nani aliyetenda dhambi? Kwa maana huyu kwa kuwa kipofu ni unclean, ni najis, ni mchafu, anapata adhabu kwa sababu ya uchafu wake, dhambi yake, au ya mama yake au ya baba yake. Kwa hiyo huyu Timayo maana yake ni kipofu wa kiroho, maana yake ni asiyeona, asiye safi, najis. Sasa neno Bartimayo, hilo neno bar maana yake mtoto. Sasa kusema Bartimayo ni kusema mtoto wa kipofu, lakini mchezo huu wa maneno ni mzuri sana. Maana yake ni mtoto wa kipofu aliye kipofu. Baba yake ni kipofu na yeye ni kipofu, ndio maana Bartimayo. Tuko pamoja? Sasa wapendwa, tunapotazama hili tunataka kujiweka sisi katika maisha ya kiroho ya kwamba na sisi vile vile tumekuwa vipofu waliozaliwa na vipofu katika mambo ya kiroho. Baba yako alikuwa kipofu, mama yako alikuwa kipofu, maana yake walikuwa sio watu safi, walikuwa hawajampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Labda waliishi kwenye giza, waliishi kwenye kuabudu miungu mingine, waliishi kwenye maisha ya dhambi na kila aina uchafu, waliishi kwenye laana. Na hapa wengi tumezaliwa katika hali hiyo. Biblia inasema kwa sababu tulizaliwa katika hali hiyo, kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 18, waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 18, Biblia inasema nanyi fahamuni kwamba mlikombolewa, mlitolewa kwenye nguvu za giza, mlitolewa kwenye ufalme wa giza. Anasema mlikombolewa, anasema mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate, sikiliza, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa. Tumeupata wapi? Mliopokea kwa baba zenu. Bartimayo, kipofu, mtoto wa kipofu. Sisi tulipokea mwenendo mchafu ambao tumeurithi kwa baba zetu. Tulilewa kama baba zetu, tulifanya miungu, tuliabudu miungu mingine kama baba zetu, tulikataa kuokoka kama baba zetu na babu zetu, tulikwenda mbali na Mungu kama baba zetu na walivyoenenda mbali na Mungu. Hapa anasema ndio, lakini mmekombolewa. Lengo la kukombolewa na Yesu ni ili mtoke katika nguvu za giza, lakini muache, mkome, msienende tena katika mambo ya uchafu na ufisadi ambao mmeurithi kwa baba zenu, kwa mama zenu, kwa wale waliowatangulia. Ndio maana katika Luka mlango wa 4 mstari wa 18, Luka mlango wa 4 mstari wa 18, Yesu Kristo akisema maneno kutoka Agano la Kale anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Na moja ya sababu ya Roho wa Bwana kuwa juu yake ni kuwafanya vipofu wapate kuona tena. Hawa ni vipofu wa kiroho, Mungu anataka kuwafungua. Mpendwa unayesikiliza ujumbe huu, inawezekana na wewe bado ni kipofu wa kiroho, unajikwaa katika visiki vingi kwa sababu huoni. Unajikwaa katika mambo yasiyompendeza Mungu kwa sababu wewe ni kipofu.
Unaenenda katika mambo ambayo babu zako na bibi zako na nyanya zako walienenda kwayo yasiyompendeza Mungu, kwa sababu wewe ni kipofu, mtoto wa kipofu. Leo kuna habari njema kwa ajili yako ya kwamba Yesu yuko kwa ajili yako, yuko tayari kukufungua macho yako, yuko tayari kukufanya uone tena katika jina la Yesu Kristo, akutoe katika huo upofu, kwa sababu yeye ni nuru kuu, akikumulikia hutakwenda gizani tena. Ndivyo neno lake linavyosema. Sasa huyu Bartimayo amesikia Yesu anapita, alisikia umati wa watu unapita, na inawezekana alijua kwa sababu alikuwa na bakuli ya kuombaomba, na labda kwenye bakuli yake alikuwa anasikia chengere mara moja siku zilizopita, chengere mara ya pili, leo anasikia chengere, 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 fedha zinaongezeka. Akajua kuna jambo leo, haiwezekani watu wamekuwa na huruma ghafla namna hii. Anauliza kuna nini? Anaambia Yesu Kristo wa Nazareth yuko katikati yetu, na sasa anapita, anatoka Yeriko, hatarudi tena Yeriko. Akasema, nani? Umesema Yesu wa Nazareti, yule anayeponya vipofu, anayefufua wafu, anayetenda mema kwa watu wengi, siwezi kuendelea kusubiri. Akapiga kelele, akapaza sauti, watu wakamzuia, lakini akapaza sauti mpaka mwishoni akamkuta Yesu. Nataka uone jambo hapa. Jambo la kwanza nalotaka uone, unapotaka kwenda kwa Yesu kwa sababu yoyote ile, kuna vitu au watu watakao kuzuia. Lazima kuna vitu, hata kama ni kuomba tu. Ukitaka kuomba, television inaleta ujumbe fulani, radio inaleta ujumbe fulani, rafiki fulani anakuja, mwingine ndio anakupigia simu, text messages ndio zinakuja, huwezi tena kuomba. Unataka kwenda kwenye Bible study, mambo yanatokea, unashindwa kwenda. Mara nyingi unapotaka kufanya jambo la kimungu, ndipo mambo mengi yanapotokea kukuzuia, kukukwamisha, kukwambia haiwezekani. Mimi nataka nikwambie jambo, usikate tamaa, usichoke, usirudi nyuma, usiache kuendelea mbele katika jina la Yesu Kristo. Na leo nataka nikwambie, geuza hivyo vitu vinavyokuzuia, hivyo vitu vinavyosimama mbele yako kama mawe, stumbling blocks zinazokuzuia leo, zigeuze zisiwe tena mawe ya kuzuia, bali ngazi ya kupandia katika mafanikio yako katika jina la Yesu Kristo. Wacha mawe yawe mengi, watu wakuzuie kwa maneno yao, wakuzuie kwa matendo yao, wakuzuie kwa kukatisha tamaa. Wacha vitu vije vingi vinavyokuzuia. Kila kinachokuja kama kikwazo, ndiyo kipange sawasawa, ili kiendelee kuwa ngazi ya kupandia katika mafanikio yako. Walisema watu katika methali za zamani, change, turn your stumbling blocks into stepping stones. Hayo matofali yanayokuzuia yageuze yawe ngazi zako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Hata wale wanaotaka kukufukia kabisa usionekane. Nakumbuka mfano mmoja, najua nikupe mfano utakusaidia, juu ya tajiri aliyemchukia punda wake, akamchukia kiasi cha kusema huyu nitachimba shimo refu na kumfukia ndani ya hilo shimo. Kwa hiyo akamchukua, akiwa anaongea haya maneno, yule punda alisikia kwamba leo ni siku yangu ya mwisho, ninatupwa kwenye shimo refu na ninafukiwa. Na ndiyo shimo likachimbwa na hawa wafanyakazi wakaambiwa mtupeni uko ndani ya shimo. Kwa hiyo akatumbukizwa ndani ya shimo na udongo ukaanza kuwekwa ndani ya lile shimo. Yule punda alijua huu udongo ni wa kuniua, umeshatangazwa kwamba ni wa kuniua. Hawa wanaotupa udongo ndani ya shimo ni wauaji. Yule aliyesema nitupwe ndani ya shimo ni muuaji, lakini akasema nitatumia huu udongo wa kuniua na hawa watu wanaoniua ili niweze kupona. Nini alichofanya? Akangoja ule udongo ukatupwa juu yake, ukatupwa mgongoni, na kila ulipoongezeka akaukung'uta, halafu akapanda juu yake. Wale watu wakaendelea kufukia, hawajui nini kinachotokea. Udongo ulipozidi, punda akaukung'uta, halafu akapanda juu yake. Kwa kifupi, walipofikiri sasa tunamalizia kazi ya kumzika punda, wakamwona punda yuko pale juu anataka kutoka nje. Kazi ya kuchimba shimo tena ikawa ngumu, na baadaye wakamwacha yule punda akawa huru. Ndiyo, udongo wa kukuua na watu wa kukuua na yule aliyesema uwawe, vyote unaweza kuvigeuza vikawa uponyaji wako. Haleluya, haleluya, haleluya!
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ninachotaka kukwambia, kila kinachokuzuia kinakuzuia usiende kwa Yesu, king'oe, kiondoe, kitumie kama stepping stone kwenda katika destiny yako katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo chochote kinachokuja kitoe, kiweke mbele yako, kipande juu kama udongo, kiweke kama jiwe. Yule mtu anayeendelea kufikiri unazama atashangaa anapokukuta huko pale juu katika jina la Yesu Kristo. Lakini jambo la pili nalotaka uone hapa ni kueleza shida yako kwa Yesu. Nenda kwa Yesu, mueleze shida yako yote. Kuna watu wengine hawezi kueleza shida yao, badala ya kueleza shida yake anaeleza shida ya mtu mwingine. Unajua, nakumbuka yule mtu ambaye alikuwa amelala pale kwenye lile birika ambalo mtu anazama ndani mara moja, maji yanapotibuliwa kisha anapona. Yesu anamkuta pale, anamuuliza, unataka kuwa mzima? Yule mtu badala ya kusema ndio, ndio, anaanza kujitetea. Unajua, mimi nimekaa hapa miaka 38 na kila wakati napotaka kurukia ndani kuna mtu ambaye anarukia huko, nashindwa. Unaeleza yote ya nini? Yesu anakuuliza swali, unataka kuwa mzima? Piga kelele, sema ndio, ndio, ndio. Na wewe acha kunyoosha vidole. Yesu anakuuliza nikufanyie nini? Unasema huyu mume wangu, ngoja nikueleze, tangu tumeoana. Huyu mke wangu, ngoja nikueleze, tangu tumeoana. Huyu bosi wangu, ngoja nikueleze. Huyu mwalimu mkuu, ngoja nikueleze. Sijui huyu jirani yangu, ngoja nikueleze. Je, unataka nikufanyie nini? Nenda kwenye point, wacha kuzunguka ukinyooshea watu wengine vidole, unachelewesha muujiza wako. Haleluya! Funguka katika hilo, funguka katika hilo. Wacha kunyooshea hali ya hewa, wacha kunyooshea sijui kipato kidogo, wacha kunyooshea sijui mshahara, wacha kunyooshea siasa, wacha kunyooshea sijui rais wa nchi, wacha kunyoosha. Yesu anakuuliza unataka nikufanyie nini? Wakati napomalizia kipindi hiki, nataka uwaze zaidi. Huyu mtu alipofika kwa Yesu hakuchelewa kusema hitaji lake. Alisema nataka nipate kuona. Akamwachia Yesu hilo swali, hilo jibu. Yesu, hamu yangu, shauku yangu, nataka nipate kuona. Hilo ndio chimbuko la tatizo langu, ndio shida ya tatizo langu. Ukinisaidia nikapata kuona, sintakaa barabarani tena, sintakuwa ombaomba tena, sintakuwa maskini tena, sintakuwa mchafu na kunuka kama nilivyo sasa. Hapana, nitakuwa safi, nitainuka. Na nikiinuka hapa Yesu, nataka nikwambie kutakuwa na mabadiliko. Unapokwenda kwa Yesu leo na anakuuliza unataka nikufanyie nini? Nataka nikwambie anaweza kukupa moja ya majibu haya. Jambo la kwanza, anaweza kukwambia ndio, nataka upate hicho kitu unachoniomba sasa hivi. Na kuna wengi watakaopokea sasa hivi. Baada ya kipindi hiki nitafanya maombi kwa ajili yako. Unataka Mungu akufanyie nini? Yesu anaweza kukwambia sasa hivi, fungua macho yako uone. Ndio, nyoosha mkono wako wenye ukoma upate kupokea. Ndio, mama ambaye hujapata watoto, Mungu anaweza kuweka muujiza wewe kupata watoto ndani ya tumbo lako. Mama unayeomba mtoto wa pili au watatu, Mungu anaweza kuweka watoto hata mapacha ndani ya tumbo lako wiki hii au mwezi huu, katika jina la Yesu. Anaweza kusema ndio, pokea hao mapacha. Ndio, pokea hiyo promotion. Ndio, pokea hizo fedha. Ndio, pokea huo ufaulu wa masomo yako. Ndio, pokea hiyo nafasi ya masomo. Ndio, pokea. Mungu anaweza kufungua mlango kwa ajili yako sasa hivi, ukapokea leo sasa hivi. Lakini Mungu anaweza kusema ndio, halafu akasema ndio, lakini subiri kidogo, subiri kidogo, usinipeleke haraka haraka, subiri kidogo, labda mpaka kesho, kesho kutwa, mara nyingine inaweza kuwa hata mwaka. Mungu anakuambia ndio, nimekwisha sema nitakupa, lakini subiri kidogo. Sasa sisemi usubiri kama Abraham aliyesubiri miaka mingi mpaka alipompata Isaka. Amesubiri miaka karibu 14, alipoahidiwa atapata uzao, hakupata, akakata shortcut yake, akampata yule kijana Ishmaeli. Lakini Mungu akamwachana na shortcut. Nilikwambia nitakupa uzao kupitia mkeo Sara. Sasa umeenda kukata shortcut kwa Hajiri, sio mpango wangu, lakini sawa, utapata uzao kupitia mkeo. Na akangoja mpaka akiwa na miaka 100, muujiza wake ukatokea.
Mungu anaweza kuambia ndio, lakini nitakubadilishia. Sikupi moja kwa moja hicho unachokitaka, lakini nitakubadilishia. Ndio unaomba fedha za kujenga nyumba, umefunga na kuomba, mimi nitakubadilishia. Badala ya kukupa fedha za kujenga nyumba, mimi nitakupa nyumba. Umemwomba Mungu nauli ya kutoka mji A kwenda mji B. Mungu anasema mimi sitakupa fedha. Umeomba mpaka umefika bus stop, hakuna fedha mfukoni. Halafu Mungu anakuletea gari zuri la kifahari linakutoa kutoka pale ulipo mpaka kule unakokwenda. Ukiwa mjinga unaweza kufikiri ya kwamba Mungu ameninyima nauli mpaka nikapewa lift. Kumbe ukiwa na hekima utajua Mungu ameninyima lift, ameninyima fedha ili nisipande magari ya kubanana banana, akaniletea gari ya kifahari. Hicho kitu lazima ukione. Mungu anaweza kusema ndio, nitakubadilishia. Badala ya kupa hicho, nitakupa kilicho bora zaidi, kizuri zaidi, cha thamani zaidi. Sema haleluya. Lakini kama baba mwema, Mungu anaweza kusema vile vile hapana, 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 hapana. Paulo aliomba wakati ule aliposema nilikuwa na mwiba katika mwili wangu, akaomba na kufunga mara tatu. Hatujui mara tatu ni nini kwake, lakini aliomba, akaomba tena, akaomba tena. Mungu akasema hapana, sitakuondolea huo mwiba, neema yangu ya kutosha. Yesu Kristo akiwa anakwenda pale msalabani kule Getsemane, akaenda kuomba, Baba, kikombe hiki ikiwezekana kiniepuke. Akaambia hakitakuepuka. Malaika wakashuka wakamfariji, wakaambia habari ya kwenda msalabani ni yako, utakwenda pale msalabani. Si kwamba Yesu alikuwa anakwepa, anasema roho hii radhi, lakini mwili huu wa kawaida wa nyama ni dhaifu. Kwa hiyo Yesu anaweza kufanya hivi. Mpendwa, hamu yangu leo ni kukuombea kwa maneno ya hii Zaburi. Wako wengine ambao nimewatumia hii Zaburi wanaosikiliza kipindi hiki sasa, lakini Zaburi hii imeongea na mimi karibu wiki nzima, na leo nataka niombe kwa ajili ya Zaburi hii katika moyo wako na maisha yako. Sikiliza maneno haya, Zaburi ya 20 kuanzia mstari wa kwanza unasema hivi: haya yawe maombi yangu kwako, na we omba kwa ajili ya mtu mwingine. Ndio maana nakwambia peleka ujumbe huu kwa watu wengine. Biblia inasema Bwana akujibu siku ya dhiki. Haleluya! Bwana akujibu siku ya dhiki. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Sio fedha zako wala elimu yako wala cheo chako wala ndugu zako, bali hilo jina la Bwana likuinue. Mstari wa pili, akupelekee msaada kutoka patakatifu pake. Msaada wangu u katika jina la Bwana. Mama, baba, kijana unayesikiliza ujumbe huu, Mungu akupelekee msaada pale ulipokwama, ulipochoka, ulipofikiri haiwezekani tena, unapoona giza huwezi kuendelea mbele, Bwana akutumie msaada kutoka patakatifu pake. Anasema na kukutegemeza kutoka Sayuni. Mstari wa tatu, azikumbuke sadaka zako, ziwe za mali, ziwe za muda, ziwe za saa ulizozitoa kwa ajili yako kwa Mungu, kwa wahitaji mbalimbali. Azikumbuke hizo sadaka zako, anasema na kuzitakabali au kuzikubali dhabihu zako. Na mstari wa mwisho wa 4 nao nataka kukuachia kama zawadi, anasema akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako. Anakutana na jambo hili tena, unataka nikufanyie nini? Akutane na haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu tulia niombe kwa ajili yako na tuombe kwa ajili yetu sisi sote. Baba, katika jina la Yesu, swali hili ni gumu kweli kwa kila mmoja wetu, na wewe unapotuuliza unataka nikufanyie nini, ni mgumu kweli kweli. Mahali pengine tuna tamaa tu, mambo ya tamaa yanakuja na tunataka haraka ututimizie tamaa zetu na sio haja zetu. Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu, kila aliyesikiliza ujumbe huu na analeta haja yake kwako, haja iliyo sawasawa na mapenzi yako, e Bwana, ukapate kuifanya. Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 6 unasema haja zenu zote na zijulikane kwa Mungu. Mathayo mlango wa 6 mstari wa 8, wewe ulisema ya kwamba Baba yetu wa mbinguni anajua haja zetu hata kabla hatujaomba. Kwa hiyo Bwana, tunapokuletea haja zetu zote siku ya leo, naomba uzijibu. Wanaohitaji uponyaji waponye. Wanaohitaji kufunguliwa katika nguvu za giza wafungue. Wanaohitaji mahitaji mbalimbali ya baraka katika maisha yao, Bwana uwabariki kwa baraka zote za rohoni na zote za mwilini. Wanaohitaji wapiganie katika maisha yao, e Bwana wapiganie. Wanahitaji waume na wake kutoka kwako, wanahitaji familia bora, wanahitaji amani, wanahitaji furaha, uzima, ulinzi. E Bwana, kutana na haja za watu wako leo, ukapate kuzitimiza zote katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Na watu wote tuseme amen. Haleluya. Ondoka ukimweleza Bwana anayekuuliza swali, unataka nikufanyie nini? Hebu pokea baraka za Bwana, wewe ambaye unamtumaini na kumtegemea Bwana katika maisha yako. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukuhurumia, akufadhili. Na huyu Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani, ile amani pitayo fahamu zetu, iwe nawe tangu sasa na hata milele. Baraka hii nakutakia katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na kama ninavyosema siku zote ya kwamba huwezi kupata amani na furaha, raha, the joy of the Lord, mahali pengine popote isipokuwa kwa Yesu Kristo na Yesu Kristo peke yake. Ni kuage kwa kukwambia raha pata kwa Yesu. Niseme tena, raha pata kwa Yesu. Haleluya, haleluya, amen.